Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Msimu wa pili katika kilele cha mashindano ya michezo ya Kete Tulia Dice Competition 2022 umefanyika Disemba 17, 2022 katika viwanja vya Ruanda Nzovu jijini Mbeya kwa kuzikutanisha timu mbalimbali jijini hapa, ambapo mgeni wa heshima katika mashindano hayo yaliyoandaliwa na taasisi ya Tulia Trust akiwa ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Katika mashindano hayo mgeni wa heshima amesema ni muhimu kufanya maboresho katika michezo kwa kuandaa timu za wanawake ikiwemo mchezo wa rede ili kutoa fursa kwa ushindani kwa wanawake ndani na nje ya jiji la Mbeya, huku timu iliyoshinda katika nafasi ya kwanza ikiibuka na kitita cha shilingi milioni 1, washindi wa pili wameibuka na kitita cha shilingi 700,000 na washindi wa tatu shilingi 400,000.
Maboresho ambayo tutayafanya ukiacha huu mchezo ambao umechezwa leo, na leo kulikuwa na wanawake waliokuwa wanacheza mdako, kwa hiyo na wao watakuwa wameanza mwaka huu, watapatiwa zawadi. Vikundi viwili kutoka Iziwa walikuwa hapa. Sasa kwa sababu mashindano haya ya kete hayahusishi sana wanawake, na sisi tungetamani na wanawake washiriki kwenye haya mashindano, yataingia hayo mashindano ya mdako. Sasa hapa tulikuwa tunaulizana kama rede inaweza, ule mpira wa rede ule utengenezwe mdogo mdogo ili uingie na wenyewe kwenye kete, ili wanawake na wenyewe wapate nafasi ya kushindana.
Siku hii ya leo, Mheshimiwa Spika, utaweza kuwatunuku washindi katika michezo yote mitatu kwa maana ya mchezo wa bao, drafti na pool table. Mheshimiwa Spika, sisi vijana wako wa taasisi ya Tulia Trust tunakushukuru sana kwa kuendelea kutusimamia vyema kwenye taasisi yetu pendwa, kwani tunaamini kabisa kwenye michezo hii inaibua vipaji vingi, lakini pia inatoa fursa kwa wanambeya na Watanzania wote kwa ujumla ambao wameweza kushiriki kwenye mashindano haya. Pia tunaendelea kukushukuru na tunaendelea kukuomba mashindano haya yaendelee kuwepo ndani ya Mbeya na Tanzania kwa ujumla kama ambavyo ulivyotuelekeza. Lakini sambamba na haya yote, zipo changamoto mbalimbali ambazo tunaweza tukawa tunazipitia, hasa hasa ugeni wa mashindano kwa wanambeya lakini na Watanzania kwa ujumla, ambapo mwitikio wao pamoja na kwamba ni mkubwa, ila tunakumbana na maswali mengi mbalimbali ambayo ninaamini kwenye hatua zinazoendelea kufuatia, na tunaamini washiriki wote wanaendelea kutambua ni nini dhamira ya mashindano haya.
Mimi mwenyewe mwanamke nacheza draft. Kwa hiyo na sisi wanawake tujitahidi kwenye haya mashindano, alafu baadaye yatakapokuwa yamekuwa zaidi, tutakuwa tunaweka mashindano ya wanawake peke yao na wanaume peke yao katika michezo yote, ili kila mmoja aone kwamba na yeye anashirikishwa katika michezo hii.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.